Na hii pia inasaidia hata kufanya kazi na watu. Kama ni boss, lazima ujue watu unaofanya nao kazi ni akina nani. Una masangwini wangapi? Kwa sababu sangwini atakwambia na deliver kazi yako leo, atakwambia tu ndio, lakini ha deliver. Huyo ni sangwini. Haleluya. Kwa hiyo lazima ajitahidi kujua wewe ni mtu wa namna gani, itakusaidia. Hata watoto wako lazima ujue una kina sangwini wangapi. Kama mimi na watoto watano, kwenye watoto watano namjua nani sangwini, najua nani choleric, najua nani phlegmatic, najua nani ni melancholy. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa uzijue baadhi ya tabia walizonazo watu wa jinsia ya kiume. Ile tu mtu kuzaliwa mwanaume, kuna hizi tabia ambazo unatakiwa kuzijua kwamba anazo. Kama ambavyo nimesema, tabia ya kwanza, mwanaume yani akishakuoa, tulisema kwamba kunakuwa na project ndani. Yani akishakufuatia akakuweka ndani, you are not none of his project. Kwa hiyo ataanza kukimbizana kutafuta hela na vitu vingine. Kwa hiyo utajikuta umeingia kwenye ndoa, zile baby umekula, baby umelala, baby nakupenda, baby nimekumisi, baby ninakuwaza, zitaanza kupungua. Sasa zikipungua, usije ukahisi kwamba upendo umeisha. That is men. Hao ndio wanaume. Hao ndio wanaume. Anakupenda sana tu, ila kupiga simu kila wakati hawezi. Ila sasa wanaume ndio wako hivyo. Yaani kwenye kila kitu kipya huwa wana moto. Kwenye penzi jipya atakuwa very active. Ila akishalijua, akishaliingiza ndani. Ndio maana unaweza kukuta mtu mwanamke uko kwenye ndoa afu ukagundua mume wako ana mchepuko. Afu nakuja kuangalia kwamba mbona huyu mchepuko anawasiliana nao sana kuliko mimi. Anaanza kumwambia mimi unipendi, mimi unipendi. Yaani hiyo ni project mpya. Kwa project mpya unakuta anawekeza nguvu zake zote kule, lakini hiyo haimaanishi kwamba wewe hakupendi. Lakini jambo la pili kuhusu mwanaume, tendo la ndoa kwa mwanaume ni kama chakula. Tendo la ndoa kwa mwanaume ni kama chakula. Na hii haichagui kwamba huyu ni askofu, huyu ni nabii, huyu ni mtume. Yaani as long as ameoa na anaye mke, kwake tendo la ndoa ni kipaumbele. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanakosea sana. Yaani anazuilia tendo la ndoa kwa mume wake kama adhabu. Sasa that is not right. Hiyo sio sahihi, kwa sababu tunasema mtu anapoenda kwenye kituo cha mafuta kutafuta mafuta, asipokuta mafuta anaenda kujaza eneo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kulijua hilo. Wali wangu mabinti mnaoingia kwenye ndoa, mtu anasema yani mtu mwenyewe ni mchungaji lakini kila saa yani yeye havuki siku jamani. Hicho ni chakula, mbona wewe unakula chakula? Siku moja mama mmoja akamwendea askofu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja, very anointed. Very anointed. Akamwambia ni baba, yani mimi mume wangu, yani mimi nimechoka. Yani kila siku hakuna breki. Akamwambia mimi mwenyewe kwangu sina breki. Kwetu hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wamama ambao mnanitazama, as long as umekubali kuolewa, hicho ni kitu cha muhimu sana. Wanawake wengi wamejikuta wanaingiza ndoa zao kwenye matatizo. Kwa hivyo, yani unakuta mtu anamzuilia mume wake tendo la ndoa mwezi, miezi mitatu, miezi mitano. Halafu mwanaume akienda kuchepuka, Biblia inasema kahaba ni shimo refu. Kwa hiyo unakuta mwanaume ameenda nje amekuwa na mchepuko. Lakini wewe ndio umesababisha wewe na mchepuko. Umemnyima tendo la ndoa. Huwa tunasema nyie ndio mmegombana, viungo vyenu havijagombana. Kwa msiingize viungo vyenu kwenye ugomvi wenu. Biblia inasema msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda, shetani asije akawapata kwa kushindwa kuwa na kiasi. Kwa hiyo jitahidi mama ambaye uko kwenye ndoa, jitahidi kuhifadhi tendo la ndoa, ni ibada.
Jifunze a good way to do it. Kama ambavyo leo tunapika wali, kesho kutwa tunapika kisamvu, tunapika si maharage, tunapika ndizi, tunapika mihogo. Be innovative ili pia hilo tendo lisiwe kero. Tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa na couples retreat, naamini litapitishwa hapo. Couples retreat tarehe 1 mwezi wa 5. Kwa hiyo kama ni mwanandoa, tafadhali nikukaribishe, njoo tujifunze vitu kama hivi, vitatusaidia sana kuweza kuboresha ndoa zetu. Lakini jambo la tatu kuhusu wanaume, wanaume hawapendi kelele. Hawapendi kelele. Yaani mwanaume anapenda ukimwambia kitu mara moja ataelewa. Asa na tabia ya wanawake, nitaomba kipindi kwenye kipindi cha wanaume nielezee vitu ambavyo pia wanaume hawajui kuhusu sisi. Wanawake wanapenda kuongea. Yaani mwanamke wanasema kwa siku, mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000 minimum. Mwanaume anaongea maneno 6,000 minimum kwa siku, lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 24,000. Kwa mara 4 ya mwanaume. Sasa mimi naongea wapi? Unakuta mwanaume we mwenyewe ni wa safari, wa safari, wa safari. Baba yangu akiroho alikuwa anasema, alikuwa akitoka safari labda ya siku 5, akifika nyumbani anambia mama kaa hapa, anza kutoa maneno 24,000. Kwa 24,000 mara 5 ni ngapi? 24,000 mara 5 ni kama kiasi fulani, almost 100,000 hivi na 20. Kwa hiyo anakaa anayasikiliza. Alafu sasa huwa hatuongei point. Yaani ukiwa na mwanamke ambaye anaongea point tu, huyo sio mke. Yeye tunaongea yani lazima tutaongea na nonsense. Unaambia yani baba uliposafiri siku akaja nikasikia kitu kwenye bati puu. Kutoka nje kumbe ni watoto wamerusha mpira. Na hivyo mwanamke anataka ukae umsikilize every word. Na ndo nitakuja kuzungumza na wanaume kwamba mwanamke ambaye hapati muda wa kusikilizwa, kwanza ana msongo mkubwa wa mawazo, kichwa kinamuuma, na siku ikitokea kapata kampenyo ka kuongea, ataongea utaamini. Na sasa hataongea maneno mazuri. Kwa hiyo wanaume tujitahidi pia kuwapa nafasi wa kuwasikiliza. Sasa turudi kwa upande wa wanawake kwamba wanaume wengi hawapendi makelele. Mwanaume kama amefanya kosa mwambie mara moja ataelewa. Yaani ile kuendelea kulirudia rudia, yaani inakuwa kama vile nyuki anatembea kwenye masikio. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke anayepiga kelele hana akili. Kwa hiyo tupunguze kelele. Yaani kama kuna kitu amekosea, ongea naye, maliza. Sio leo unakiongea, kesho unakirudia, kesho kutwa unakirudia, kesho kutwa unakirudia. Wanaume wengi hawapendi makelele. Na wanaume hawapendi mwanamke anayeng'aka na kupiga kelele kila wakati. Ndio maana mwanaume akishaona mke wake anapiga kelele kila wakati, anaanza kubadili muda wa kurudi nyumbani, anarudi usiku ili akute amelala. Na wengi ndio sababu ya wao kwanza kutafuta michepuko. Au mtu anasema ngoja mimi nikae batu, nikute tu kale kabibi kashalala, maana nikifika tu ulikuwa wapi? Lili. Yaani mpaka saa 8 kitandani ni kelele. Sasa mwanaume akisema hapa takuwa tu na nyanyata, naingia saa 5. Mimi nadhani kama kuna namna ambayo kuna kitu ambacho natakiwa kukipeleka kama hoja kwa mume wako, basi ongea kwa hekima na hakikisha isha kiishe. Usiwe mtu wa kurevise vitu wanakelekwa. Unakuta ametoka kazini amechoka na stress za kazi, amegombezwa na bosi, afu afike tena nyumbani na wewe uanze kumgombeza. Hey! Ataanza kukuavoid. Jambo la nne, wanaume wengi hasa ambao hawajaokoka hawaridhiki na mwanamke mmoja. Wengi wana tabia kutaka kuonjaonja kila mwanamke wanayemtazama kwa nje.
Ndio maana mabinti zangu ninawatia moyo na ninawasisitiza. Yaani omba Mungu akupe mwanamume anayemjua Mungu kutoka ndani. Sio mwanaume anayemjua Mungu kwa kukuridhisha wewe. Yule ambaye anamjua Mungu kwa kumaanisha. Kwa sababu wanaume wengi wana tamani kwa kuona. Yaani akiona mwanamke fulani mfupi, ana hips, anatamani ajue kule ndani yukoje. Akiona mwanamke mweupe mwembamba, anatamani naye amuonje yukoje. Akiona libonge jeusi, anataka naye kule. Yaani they are being attracted by things. Kwa hiyo yani nani watu ambao wanatamaa. Lakini ile kwamba anatamani haimaanishi kwamba hakupendi wewe. Ila sasa wamama tulioko kwenye ndoa, ombea sana macho ya mume wako. Daudi anasema nimeweka agano na macho yangu, nisije nikamtazama mwanamke nikamtamani. Kwa sababu tunaona hata Daudi alimtazama yule mke wa Uria akamtamani na akafanya naye uzinzi. Kwa hiyo wanaume pia jiombeeni sana macho yenu. Macho yako yaweza kukutendesha dhambi. Ndio hivyo kwamba wanaume wakishaona mwanamke kwa nje wanavutia naye, wanataka waangalie ndani kuna nini. Kwa hiyo jitahidi sana uolewe na mwanaume mwenye hofu ya Mungu, anayemjua Mungu. Lakini hata kama anamjua Mungu, na unapoendelea kuwa kwenye ndoa, endelea kuombea sana uhusiano wa mume wako na Mungu wako. Asiteleze akamwacha Mungu, kwa sababu roho hii ya wanaume kutaka mwanamke, yaani kuna mtu unakuta kila baada ya miezi mitatu anaoa. Anaoa. Wale wanaoruhusiwa kuoa. Sasa wale ambao hawaruhusiwi kuoa ndio anajikuta kila siku anaanguka kwenye dhambi. Kwa hiyo lazima uwaombee, na ukijua kwamba huo ni udhaifu wao wa asili, ni muhimu sana to pray for them. Wanaume wengi kwao kazi, mpira ndio project namba 1, kisha ndoa inafuata. Kwa maana utashangaa ni mwanaume anatumia muda mwingi sana kufanya kazi, alafu wewe yani hana muda na wewe. Muda mchache anautumia na wewe, alafu muda mwingi anautumia kufanya kazi. Yani ndivyo alivyo. Yani na mtagombana kwamba sasa wewe ina maana kazi yako ndio ya muhimu. Sio kwamba kazi yake ni ya muhimu. Lakini anajua kwamba akifanya kazi ndio ulinzi wake. Kwa hiyo atapambana kwa muda mrefu kufanya kazi. Ile kwamba yeye yuko busy na kazi haimaanishi kwamba hakupendi. Kwa sababu anajua pia akiwa hana kazi heshima yake hamna. Anajua akiwa hana kazi kuna baadhi ya vitu hutaweza kumpa. Na kwa sababu wanaume wengi kwao kazi, mpira ni project namba 1. Hii huwapa shida sana wanawake. Lakini ukishamfahamu mmeo haitakusumbua. Kazi kwao ni namba 1. Anaweza kukuacha hapo unaumwa na akajiendea kwenye kazi na kuangalia au kuangalia mpira. Ni muhimu pia kufahamu mwenzi wako baadhi ya mambo anayoyafanya kwamba anayafanya kwa sababu ni wa jinsia hiyo, yani kwamba ni wa jinsia ya kike au ya kiume. Kwa mfano, mwanaume unatakiwa ufahamu kwamba mtu wa jinsia ya kike yeye anaongea sana. Kama ambavyo nimeongea, naomba nizungumzie hili kwa sababu tunaongea na wanawake. Nitaongelea wakati mwingine wanaume kitu wanatakiwa kujua. Lakini all in all, ninachotamani tu kusema kwa wanawake, unapoingia kwenye ndoa lazima ujue kwamba umeingia kwenye agano lisilovunjwa isipokuwa kifo tu. Hivyo ni muhimu sana kujitahidi kila mmoja, especially sasa we mama, tumia nguvu zako zote, tumia maarifa, tumia hekima, tumia upole, tumia maombi, tumia chochote kilicho bora unachoweza kuwa nacho kuhakikisha ndoa yako inadumu. Usiwe mtu wa kutegemea sana kutoka kwa mwenzi wako kile ambacho wewe hautoi.
Ishi na mwenzi wako kama mwanadamu na sio malaika. Punguza yale matarajio sana. Wekeza sana, kwa sababu tunasema kwenye maisha ya ndoa ni kama benki. Kile unachokiweka utakipokea. Sasa usitegemee sana kufanyiwa vile ambavyo wewe mwenyewe ufanye. Hakikisha kile unachotamani kufanyiwa ufanyiwe. Kwa mfano wanawake tunapenda sana kupokea zawadi. Hujaniletea zawadi, hujaniletea zawadi, hujaniletea. Sasa wewe jiulize, wewe lini ulinunua zawadi kwa mme wako? Hakuna anayependa kutoa asiyependa kupokea. Jifunze mwanamke kuchukuliana, jifunze kuvumilia, jifunze kusamehe, mtangulize mwenzi wako, muombee, lakini mwelewe. Hauishi na binadamu. Unajua mimi mwenyewe na watoto wa kiume hapa, kuna wakati yani wananichosha. Lakini ile kwamba wananichosha, siwezi kuambia nyie sio watoto wangu tena. Kwa na wewe unapoolewa, mvumilie huyo mtu, chukuliana naye, msamehe. Kama kuna vitu ambavyo unaona kama vile havijui, mfundishe, lakini kwa upole na hekima. Kumbuka wewe ni mama yake mwingine, unamlea, mnaleana. Usoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 13, jitahidi usome. Tunaona sifa ya upendo. Anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili. Kwa hiyo ukiwa na upendo utamvumilia mwenzi wako, pamoja na madhaifu yake ya kihaiba, pamoja na madhaifu yake ya kimalezi, pamoja na madhaifu yake ya kimwili. Kuna watu tunaoana na wanaume wana madhaifu, wana upungufu fulani kwenye mwili wao. Usitumie ile kama fimbo ya kumpiga. Lione jichogo lake, lione matege yake, lione jitu jenyewe sijui nini nini. Wewe as long as umeshakubali kuwa naye, accept him as he is. Sio unasubiri wakati upendo umepungua na unaanza kumtoa kasoro. Kwani wakati unaoana naye kuona kwamba ana kasoro? Upendo hauhusudu. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Chochote unachokifanya ukiwa kwenye ndoa, fanya kwa ajili ya ujenzi wa ndoa yako na mme wako, sio kwa ubinafsi. Roho ya ubinafsi itavunja ndoa. Wote, wanawake, wanaume, ukiwa mbinafsi, you will not make it in a marriage. Kuna mahali lazima umbebe mwenzi wako, kuna mahali lazima uchukuliane naye. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Kati ya vitu ambavyo wanaume hawapendi ni kukumbushwa their past mistakes. Yaani unakuta kuna kosa alifanya alafu ukamsamehe. Alafu baadaye unaambia ni wewe, jana nilikusamehe, juzi nilikusamehe. Hii, yani hawapendi, bora usingemsamehe kabisa kuliko kumhesabia makosa. Kisamehe, samehe. Ndugu yangu mmoja alikuwa anasema usipende kufukua makaburi. Umeamua kumsamehe mwenzi wako, msamehe. Upendo unasamehe. Lakini upendo hauhesabu mabaya kama ambavyo nimesema. Acha kumhesabia mabaya mwenzako. Umeamua kumsamehe, acha kuhesabu vile alivyofanya nyuma. Upendo unavumilia yote. Umeamua kuingia kwenye ndoa, vumilia. Ingawa nimesema kuna vitu ambavyo havivumiliki, lakini kama ulikuwa na macho ya rohoni, Mungu alikuonyesha kuanzia mwanzo. Lakini as long as umekubali kuingia na ndoa kwenye huyo mtu, yavumilie hayo. Na hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Upendo unastahimili yote. Biblia inasema upendo haupungui neno wakati wowote. Lakini mwisho, mwanamke, jitahidi kuwa mtu wa maombi. Maombi yanaweza kuharibu ngome. Maombi yanaharibu chochote ambacho adui anaweza kuwa amekiruhusu. Lakini maombi yanazuia pia visasi. Maombi yanazuia milango ya adui kuingia kwenye maisha yetu. Ninaamini kabisa kwa pointi hizi nne zitakusaidia. Mume wako sio mume wangu. Mume wa rafiki yako sio mume wako. Kuna mume yeye anapenda ubwabwa kila siku. Sasa ukienda ukamwambia rafiki yako akwambia, mimi mume wangu anapenda ubwabwa kila siku, na wewe ukaanza kumpikia mume wako ubwabwa, utakosea. Kuna wanaume hawapendi ugali usiku, Lakini kuna wanaume hawapendi kula wali usiku. Kwa hiyo jua tu mume wako. Kuna wanaume hawapendi kuoga maji ya baridi, lakini kuna wanaume hawaogi maji ya moto kabisa. Kuna wanaume hivyo, yani lazima just know your husband. Kila ambacho kinaweza kikawaki kwangu kinaweza kisiwake kwako. Kwa hiyo tafuta kumjua mume wako, na ukimtafuta kumjua, tembea katika vile ambavyo anavihitaji. I just want to assure you, ndoa yako itadumu na itakuwa ndoa ya amani na furaha kabisa. Asante sana. Mungu akubariki. Karibu sana kanisani kwetu, ni hapa ELM Goba, lakini yumkini una changamoto yote ya ndoa, tunakuwa na special counseling ofisini. Kanisa letu liko Goba kwa Pembe jijini Dar es Salaam. Unaweza ukatupigia simu kwa namba zinazopita hapo kwenye screen yako. Na tuna maombi kila Jumapili jioni, tuna session nzuri ya maombi ya ukombozi na matendo makubwa ya Mungu. Karibu sana, na ninaamini kabisa maarifa ambayo umeyapokea siku ya leo yatakupeleka hatua nyingine kwenye eneo la ndoa. Ndoa ni kitu chema, ndoa ni baraka, ndoa imetoka kwa Mungu. Shikilia ndoa yako na uhakikishe ya kwamba hakuna kitakachowatenganisha isipokuwa kifo tu. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Shalom, shalom.